Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Sakata la msanii Ibraah pamoja na msanii Harmonize bana linaendelea kufika mbali zaidi, na msanii Ibraah ameendelea kuanika mambo yote ya msanii Harmonize ambayo amewahi kumfanyia, na ninaweza kukukumbusha kidogo kuwa sakata hili lilianzia wapi. Katika siku ya birthday ya mtoto wa Paula pamoja na Marioo, msanii Harmonize alialikwa katika birthday party ile, na tulishuhudia katika ule usiku wa birthday party msanii Ibraah aliweza kuingia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuanika ni kitu gani ambacho msanii Harmonize ameweza kumwambia, kwamba amemwambia bila bilioni 1 hawezi kutoka kabisa katika record label ya Konde Gang, anatakiwa kulipa kiasi cha shilingi bilioni 1. Na Ibraah kwa madai yake yeye anadai hajawahi kuingiza hata robo ya bilioni 1 katika mziki ambao amekuwa akiufanya chini ya record label ya Konde Gang. Sasa msanii Harmonize baada ya kumuona Ibraah anaongea maneno mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, yani amekuwa akiandika ujumbe mwingi sana kuonesha wazi kuwa msanii Harmonize ni mtu mbaya. Sasa Harmonize na yeye akaamua kurudi na kuandika kwenye peji yake ya Instagram. Aliandika ujumbe mrefu kidogo ukiwa unasema: nimemchunguza sana mdogo wangu Chinga, nimegundua ana roho mbaya sana. Kama sio ibilisi amempanda kichwani, maana hata siku aliyoposti na kusema namdai bilioni 1 ni ile siku ya birthday ya mjukuu wangu wa Mara. Yaani mimi na kipenzi changu tuna trendi. Kiufupi alisikia wivu. Guys, sijamuomba Chinga bilioni 1, ila mkataba aliyosaini na lebo unasema ikitokea watu wanamtaka kumnunua wenye malengo makubwa zaidi ya Konde Gang, pengine tunaweza tofautiana kipato, inatakiwa ailipe lebo ya Konde Gang bilioni 1 ili wawasaidie vijana wengine. Na nilimwambia nitabaki kuwa kaka yako na Konde Gang chama lako. This guy anashangaza sana. Nililipa kwa kukopa na nyie mchangieni. Sasa huu ni ujumbe ambao Harmonize alioposti kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuona Ibraah ni kama vile anaongea maneno mengi kwenye mitandao ya kijamii na watu wakawa wanamuona msanii Harmonize huenda kweli amemfanyia ubaya Ibraah, kwa sababu Ibraah anadai hajawahi hata kuingiza robo ya hiyo bilioni 1. Inakuwaje anaambiwa na msanii Harmonize alipe hiyo bilioni 1? Sasa Ibraah na yeye baada ya kuona msanii Harmonize ameposti huo ujumbe kwenye peji ya Instagram akaamua kumjibu. Akachukua ule ujumbe kama ulivyo akaweza kuuposti kwenye peji ya Instagram. Baadaye kwenye caption akaandika ujumbe ambao umeshangaza sana watu wengi kwa sababu ametoa siri nyingi sana za msanii Harmonize. Lakini pia kitu kibaya zaidi, Ibraah ameeleza waziwazi kuwa Harmonize aliwahi kumuita chumbani kwake na kutaka kumfanyia kitendo cha kinyama kweli kweli, yani alitaka kumgeuza yeye kuwa mwanamke wake. Na nikisema hivyo nadhani naeleweka zaidi. Ibraah ameandika ujumbe unaosema, nitanukuu maneno ya Ibraah: sitokusifu roho mbaya wala sitokutangazia mabaya yako, na ndio maana hata waandishi wa habari na wakwepa, maana sitamani kuona unaandikwa vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Wewe ni kioo ila chenye ukungu, lakini pia ninachoamini msaada wako katika maisha yangu ni mkubwa, umenisaidia sana kaka Konde. Pia nikiendelea kujibizana na wewe, mtu ambaye hata mama yangu alionizaa unataka nimuue kikatili, wakati nguvu za kumpambania ninazo kaka Konde, na bado unakaa kunitangazia ubaya. Sema nini kakaangu? Asante sema nini kakaangu? Asante, maana hata nikiongea mimi maskini kauli yangu haifanani na ya kwako tajiri, na najua lengo lako nikose kabisa msaada ili nije tena kukuomba pango uniite chumbani kwako kama ulivyo niita mara ya kwanza na jaribio lako likashindikana. Mimi sio chakula bro, mimi ni msela. Naendelea kukutunzia maovu yako mengine sababu naamini utabaki kuwa kaka. Akaweka emoji, akafunga mikono yake, akamtagi Harmonize TZ. Sasa unaweza kuona katika huu ujumbe wa Ibraah kuna mambo mengi sana ambayo ameweza kuyaongelea hapo. Jambo la kwanza anadai kuwa msanii Harmonize alitaka yeye amuue mama yake kikatili. Sasa ukiongelea mambo ya kumuua mzazi bana, tunarudi mule mule ambapo watu wengi wakawa wanadai huenda na yeye msanii Harmonize amejiunga katika chama cha Freemason au vipi? Kwa nini alitaka Ibra aweze kumuua mama yake? Kwa nini amuue? Na kama ambavyo tunajua kuua ni kosa la kijinai. Kwa nini Ibra aandike huu ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram? Kuna kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya pazia? Kumbe huenda msanii Ibra ana mambo mengi sana katika moyo wake na bado anaendelea kuyatunza ili mradi tu kumtunzia heshima yake msanii Harmonize, lakini anaona au anahisi msanii Harmonize ni kama vile anaendelea kumvunjia heshima na ameamua kuanika moja baada ya lingine. Ameanika ili la kwanza kwamba alitaka amuue mama yake kikatili, yani Harmonize alitaka Ibra amuue mama yake kikatili wakati yeye ana nguvu za kumpambania bado mama yake. Lakini hili la pili la mwisho kabisa Ibra alieleza ni kwamba msanii Harmonize alimuita chumbani kwake na kufanya jaribio, jaribio likashindikana. Hilo jaribio bana likashindikana kama ambavyo tunafahamu bana, swala la mwanaume mwenzako kukuita chumbani kwake ni kama vile huenda alitaka kumgeuza mwanamke. Haya mambo tunayosema ya ushoga, yani mapenzi ya jinsia moja, ni kama vile msanii Harmonize na yeye hivyo vitendo amekuwa akivifanya, kwa sababu Ibra asingeweza kuandika huu ujumbe kwenye ukurasa wa Instagram kama asingekuwa na uhakika hicho kitu ambacho msanii Harmonize ameweza kumfanyia. Wadau mbalimbali wameweza kuumizwa sana na kitendo ambacho Ibra anapitia au huu ujumbe Ibra alipoposti, watu wengi sana wameumizwa nao, kwa sababu ukiangalia ni kama vile Ibra amevumilia mambo mengi sana katika record label ya Konde Gang kwa takriban miaka 5. Bana, sio miaka midogo kuishi na mtu ambaye kama hivi alikuwa anakufanyia vitendo vya kinyama, anakuita chumbani kwake, anataka kukugeuza we mwanamke wakati wewe ni mwanaume. Na Ibra amesisitiza hapa na kuandika na maandishi makubwa kwamba yeye sio chakula, mimi ni msela bro. Unaweza kuona ni kwa namna gani Ibra ameongea kwa hisia kali sana hili swala la msanii Harmonize kwa yeye kumgeuza mwanamke na kutaka kumuingilia. Sasa unaweza kuona ni kama vile msanii Harmonize anakwenda kujipotezea heshima yake, kwa sababu kama Ibra ataendelea kufichua siri nyingine nyingi za msanii Harmonize, basi huenda Harmonize akapoteza heshima yake kwa kiasi kikubwa sana, na ndiyo maana Ibra amemtaka msanii Harmonize aendelee kukaa kimya, kwa sababu akiendelea kuongea zaidi, basi Ibra ataendelea kuanika machafu mengi zaidi ambayo Harmonize aliwahi kumfanyia hapo nyuma au aliwahi kumuongelea hapo nyuma. Unaweza kuona ni kama vile inatokea yale yale ambayo tumekwisha kuyazoea katika lebo kati ya mwajiri na mwajiriwa, kama ambavyo tumekwisha kuzoea kuyaona katika record label ya WCB, basi kwa mara ya kwanza tunakuja tena kuliona katika record label ya Konde Gang, ugomvi kati ya mwajiri na mwajiriwa, kati ya Harmonize pamoja na Ibra. Wawili hawa bana wameendelea kununiana, lakini pia wameendelea kuanikana au kusemana sana vibaya kwenye mitandao ya kijamii. Ibra akiongea hichi, msanii Harmonize anaongea kile. Tunashindwa kuelewa ni nani ambaye anaongea ukweli, Ibra anaongea ukweli au msanii Harmonize ndiye ambaye anaongea ukweli. Ni nani ambaye anatakiwa apate haki yake, ni Ibra au ni msanii Harmonize? Harmonize anadai kuwa matakwa ya record label yanasema hivyo kwamba yeye Ibra akitaka kwenda katika record label nyingine ambayo ina nguvu zaidi, basi anatakiwa kulipa bilioni 1, lakini Ibra anadai kuwa msanii Harmonize amemfanyia vile kwa sababu aliwahi kumkatalia jambo lake. Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, ama chao.